Hiyo ya pili ndio ilinisumbua kabisa, nikagonjeka usiku.
Eh. Ehe.
Nakumbuka nilikuwa nimetoka kuoga.
Mm.
All of a sudden nikasikia hey, uchungu si ile tumbo ya kawaida.
Mm.
So nikapigia rafiki yangu Caroline, naye ya Caroline akapigia marafiki zake, wakakuja wakanipeleka to the nearest clinic.
Mm. Ah, nini ilikuwa mbaya?
Hapo venye nilipata mtoto, kumbe hata lakini hata hiyo pain sikuwa najua ni ya mtoto. Okay, niko na experience ya kuzaa, lakini
Wait, ulizaa hapo?
ilizidi mpaka nikakuwa ni lazima nipepaniwe na marafiki zangu ndio wanikimbize hospitali.
Ngoja acha turudi nyuma.
Ehe.
Ulikuwa miezi ngapi?
Ilikuwa miezi 7.
Ehe.
So kwa hivyo hata nilipotoka bafu nikasikia uchungu ya mtoto. Unajua already nimepata my first born, kwa hivyo niko na idea uchungu ya mtoto inakuja aje.
Mm.
So when nilitoka kuoga nikasikia huo uchungu, nilijua okay, kwani mtoto ameanza kuzaliwa miezi 2 before.
Mm. Mhm.
Akanikuja akanipeleka hospitali. Daktari kunipima pima kidogo, ananiambia, "Mama Sidi, huyu mtoto wako kwa njia."
Ah, ah.
Nikamuuliza daktari, aje na imepakisha hata miezi 2, hii ni mwezi ya 7.
Mbili, eh. Eh.
Hata siku nimezaa mtoto mwingine, kwa hivyo najua counting ya miezi vizuri, siko sijachanganyikiwa.
Mm.
Acha nikuambie, nilipopata B, sasa hapo ndio shinda ilikuja juu hata uchungu ilikuwa mingi zaidi venye siwezi vumilia, ilikuwa karibu near death,
What? Na uko miezi 7.
na iko miezi 7 na sasa niko labour na imekuja sasa worse even than getting my first born.
Na sasa uko labor. Uh-huh. Oi, sorry. Oi, sasa ni labor ile hujai experience.
Sijawahi experience hata mimi sasa nimeanza kuwa na woga, nashindwa hii ya kwanza ilikuwa uchungu ndio.
Mhm. Mhm. Uh-huh.
Labour ukiwa mama, young mothers, msifikirie ati ni kitu rahisi, ni uchungu hiyo.
Uh-huh. Mhm.
Kama mama mzee nitakubali kusema ni uchungu, lakini unavumilia juu kuna kile kitu unagojea upate ikufurahishe, hiyo ni mtoto.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini hata hii ingine ilikuja ikakuwa uchungu ingine mbaya zaidi, mpaka kuvumilia kulikuwa shinda. So hata tukiwa kwa njia nilikuwa napiga nduru kama mama mdogo.
Mhm.
Unajua rika yenyu ndio inafaa kupiga nduru, si kama mimi.
Mm.
Sasa rika yenyu ndio inafaa kupiga nduru kwa njia juu
Sisi wasichana wadogo wadogo tupige nduru kwanza.
na unajua mnajiita masriku, so mko na hiyo kunji kunaitwa kuifanya nini ile kujipenda,
Kujipenda na kujionea huruma.
kauchungu kadogo.
Unapiga wii!
Ai, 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 bwana yangu huku nimefanya niko na uchungu toka kazi mbio. Si tulikuwa tunavumilia. By then nakumbuka first born wangu nilitembea miguu.
Guy.
Nilitoka kazi na nikatembea hospitali miguu.
What?
Nilikuwa napigia bwana yangu nikiwa nishapata mtoto niko hospitali.
What?
So sasa huyu wa pili nilipo hata mpata sasa nikakuwa hata siwezi kanyanga chini nitoke kwa kitanda ya hospitali.
Mm. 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 Mm-hmm.
Juu sasa hata nilimpata nikapata challenge ya kupata maji kwa tumbo. It was all that serious.
Mm-hmm. Wow.
So juu nilifura tumbo ikakuwa sasa ni challenge ingine. Sasa niko na uchungu ya kuzaa. Ukumbuke si kitu rahisi.
Ulifura tumbo kwa nini?
Daktari walisema tu maji ilijaa all of a sudden peke yake.
Maji ilijaa kwa tumbo tu.
Yes, na wanasema ni kawaida kwa mama wengine. Kama vile tu kuna mama atazaa apate fistula. Kuna ule mama atazaa upate challenge ya bleeding, overbleeding.
Na sasa walifanya nini maji ikijaa kwa tumbo na mtoto yuko hapo?
Wacha nikwambie sasa, ilikuwa challenge ingine sasa ya ulezi. Nakwambia mtoto ukisikia mama yako akikushautia akikwambia nisikize, huanga amepitia.
Mm.
Sasa
Wacha tupumue kwanza juu.
apumua, hata tukunywe tu maji.
Unajua umetustua na maji sasa. Kunywanga maji.
Hapo nikunywe tu maji.
We, kunywa maji tukijua maji ilienda aje.
Tazama Rembo TV kwenye Star Times channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.